Unajua Baleke sio mchezaji mtu mmoja anaitwa Baleke. Watu wengi wanaitwa Baleke. Baleke ni jina kama majina mengine. Yaani kama leo uulize Shayo. Shayo wako wengi.
Jino tu.
Kwa hata leo najua mmeangalia kwenye lineup mmeona kuna mahali kuna mchezaji ameitwa Baleke. Wanafananaga tu. Baleke ni Baleke yule unamjua, Baleke yuko Libya huko. Anacheza Libya, ligi ya Libya na timu yake ya Libya. Kwa watu duniani wawili wawili. Wewe unajua mtu anaitwa Priva?
Huyu wa kwenu anaitwa?
Kuna msanii alikuwa anaitwa Priva P. Sasa si ni Priva na mimi kama Priva.
Huyu Baleke wa kwenu hana Baleke wa Yanga.
Huyu ni Baleke tu, Baleke kama Baleke. Baleke wa Yanga hii. Yep.
Mpya kabisa.
Mpya kabisa. Kaf, ni Baleke mpya. Katokea upya. Yeye anasema tunaanza upya. Ndio Baleke mpya.
Huyu alifunga magoli 8.
Magoli mangapi?
8 msimu uliopita.
Huyu ashafunga mengi sana. Alishakuwa mfungaji bora huyo Baleke wetu. Alishakuwa mfungaji bora. Ni mchezaji hatari sana.
Usajili wake huyu umekamilisha.
Huyu umekamisha. Huyo sio huyo unamzungumzia wewe.
Ndio huyu mpya.
Huyu ni mpya.
Mmekamilisha kabisa.
Ishakamilika. Isipokuwa huyo unamzungumzia wewe sasa. Sio.
Sasa huyu mnamtangaza lini?
Huyu tutamtangaza tu. Tusubiri mambo yakikamilika hapa South Africa. Nafikiri mambo yatakaa sawa. Alhamdulillah, inshallah naamini kila kitu kitaenda sawa.
Yeye na Dube.
Alafu kuna Chama.
Alafu Azizi.
Alafu kuna Pacome. Hapo hujamgusa Max, hujamgusa Duke Abuye, yule Duke Abuye yule mtoto ni hatari. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama kuna usajili bora tumeufanya Yanga msimu huu, ukiacha Chama, Dube,
Boka.
Boka, Duke ni mchezaji mmoja hatari sana.
Tukabuya.
Anacheza katika taifa ambalo katikati kulikuwa kuna Akumba, unamjua? Alienda paa Kaizer Chiefs. Kuna Victor Wanyama. Sio Wanyama, ni Wanyama. Ushakusikia anavyotangaza Uingereza? Lakini Duke Abuye mechi za qualifications ya World Cup dhidi ya Egypt alicheza namba 8 pale alikuwa anakichefua. Tokea akiwa polisi. Kama ulishakuwa na zile pasi za Kevin De Bruyne, hizo ndo pasi ambazo anapiga Duke Abuye. One of the best midfield kutoka Kenya. I'm telling you.
Wanasema Kenya sasa hivi hamna soka.
Wakati hata Samatta kutoka Tanzania watu walikuwa wanasema Tanzania mna soka. Ndio maana yake. Kwa hiyo ni issue tu ya kwenda kufanya scouting. Wachezaji hawabebi, sio tennis ile. Cheza mwenyewe. No. Kila mchezaji ana quality yake alivyo. Regardless soka la eneo husika sio kubwa. Wachezaji. Kwani nikuulize swali? Kameruni, sio wachezaji wengi wakubwa wa Ulaya? Okay, niambie soka la Kameruni likoje? Nitajie timu moja ya Kameruni kubwa ambayo inaweza ikaisumbua Yanga. Na Mungu anaweza akaenda Kameruni akabeba ubingwa.
Mungu.
Na Mungu anaweza akaenda Kameruni akabeba ubingwa.
Wewe.
Nakwambia. Lakini soka lao likoje?
Kwa hiyo kubwa.
Sasa Duke Abuye is one of my favorite best midfield. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, wana utulivu wa hali ya juu kwenye kupiga pasi. I'm telling you, msimu huu kati ya mchezaji ambao mnapaswa kumwekea jicho, kwa sababu Chama mnamjua, Dube mnamjua, wewe hapaswi kujielezea. Wachezaji wawili wanapaswa kuangalia kwa watatu kwa jicho la kipekee ni Boka, Baleke mpya na Abuya.
Lakini zina namba ngapi?
11.
11. Alivaa mazoezini huko.
Sio huyo.
Nasikia anafunga mazoezini.
Anafunga kitu pekee ambacho kitawachanganya nyinyi ni kumfananisha huyu na yule.
Na huyu anatumia mguu wa kushoto.
Yote.
Wewe.
Yule kuna siku tuko mazoezini alifungua kitambaa machoni hivi.
Baleke.
Alifunga kitambaa machoni. Alafu Abuya naye tukamfunga kitambaa machoni. Tukashinda 5 kwa mechi kama ya kirafiki ya ndani ndani upande ule ambao alikuwa kafunga 5.
Hata
Assist 3 zilitoka kwa Abuya alikuwa amefunga macho na magoli 3 alitoka kwa aliyefunga.
Mamelodi walijifunga vitambaa usoni mkaja mkawachezesha mpira mwingi.
Mamelodi washukuru Mungu. Washukuru Mungu ile siku kule kwao. Washukuru sana Mungu.
Kwa kufunga kitambaa usoni sio story kubwa sana.
Nakwambiaje? Yule Duke Abuye anapiga pasi akiwa Manzese. Inatua wapi huko anaitwa Mapinga.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne wa Kenya. I'm telling you, katika mimi naweza nikaongea kimasiara, lakini katika wachezaji ambao wanapiga pasi rula, Abuya.
Okay.
Abuya. Najaribu kufikiria, kuna kipindi kuna mchezaji mmoja nilikuwa nampendaga sana, alikuwa naye mzuri sana kwenye pasi, lakini Kama amepoa. Nafikiri pia na age na inakwenda. Anaitwa Zuberi Dabi. Mmoja kati ya Dabi anapenda sana kwenye pass. Lakini Duke Abuya is one of my favorite.
Bwana, watu wanamtafuta sana Profesa.
Pacome yupo, utamwona South Africa.
Profesa.
Yupo. Ni mambo tu ya kiutaratibu hayajakamilika kwa upande wake, lakini yupo, atakuwepo. Sasa hii ni tofauti.
Huyu yeye mwenyewe.
Sikiliza, hii ni tofauti. Sio yule anadai hela alafu mnasema passport imejaa.
Nani anadai hela? Nani anadai hela?
Sio huyo.
Nani anadai hela?
Kwa sababu huyu wa kwetu sisi mmemwona mazoezini recently. Alikuwa mazoezini, alikuwa anafanya mazoezi.
Yule mwingine si alikuwa? Yule mwingine bwana alikuwa.
Hatujui hata yuko wapi.
Walisema ameenda kupumzika.
Ikawaje?
Si anarudi kujiunga na timu.
Ehe, imekuwaje mpaka sasa hivi hayupo?
Passport imejaa.
Imefanyaje? Ukienda Tabora siku hizi unagonga passport.
Si ana safari.
Simiyu ni nje ya Tanzania siku hizi.
Anatokaga nje ya Tanzania.
Kwao Kigoma, au Kigoma iko Burundi siku hizi.
Anatokaga nje ya Tanzania kwenda kutembea.
Kigoma iko Burundi, iko Kongo. Sasa tujue hapo kwanza.
Wewe hauna ndugu Kenya?
Ninao Kenya hapo rafiki yangu ndo
Si unaenda Kenya? Sasa na yeye ana ndugu Burundi na Rwanda anatembelea.
lini na kila siku walikuwa wanahangaika kucheza hapa ndani. Walikuwa na mechi ngapi za kimataifa za kutusumbua sisi? Kipindi kile sisi tunacheza mechi za shirikisho pa finali ndio tunasema labda passport inajaa, mechi ziko nyingi.
Si alikuwa na safari nyingi za kimataifa.
Zipi tuzitaje safari? 4, safari 4 za kimataifa.
8 bwana.
8 zipi? 3 za group stage.
Sita.
2 za nanili.
Na mbili za mtoano.
Mtoano si mechi moja. Siku hizi robo wanza mechi 2 za mtoano kumbe.
Cheza kule Zambia.
Si ndio hizo za group Zambia zile za wao walicheza mechi ya second round, si ndio? Wakaingia kwenye group stage.
Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa, anasafiri na timu ya taifa pia.
Timu ya taifa tumeenda mechi ngapi nje?
Alikuwa kwenye kikosi cha mechi zote.
Zipi tuzitaje?
Qualifier za CHAN, qualifier za World Cup.
Tufanye ametumia amesafiri mechi 15. Passport ina kurasa ngapi?
Nyingine si za msimu uliopita.
Upi?
Kule.
Walicheza mechi ngapi? Tufanye 15 30, passport na kurasa ngapi?
Anaenda kusalimia familia.
Wapi?
Family friends Burundi, Rwanda.
Kumbe familia kama anasafiri mara kwa mara kwenda Burundi, Rwanda sawa. Sawa sawa, lakini tunachokijua sisi hiyo jeuri ya passport kujaa bado.
Anadai pesa za nini wale?
Kuna pesa wali kwa sifa sio walisikia tunamtaka sisi hatujai kumtaka huyo kijana. Wakapigishwa, akachezeshwa pa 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 pa. Buki buki bu, wakaenda kwa wengi.
Ila nyinyi mlikuwa
Huyo akarudi sijui nataka shilingi ngapi? Shilingi milioni za 350. Akaambia nataka yote cash. Nataka kulipa yote cash, si sign. Sawa tunakupa. Na gari nataka kuna BMW nimeiona pale kwa Tron Motors ile. Nataka kama hiyo. Wakampa.
mkamuuzia.
Haina kununua hapa.
Okay.
Yeye hajanunua Tron Motors. Sijui, sijajua kama ni mpya au ni used. Ila nasikia ni mkabidhi. Sasa hela yangu iko wapi?
Hii ndio mlishindwa bwana, taarifa tunazoambiwa.
Basi waloweza wampe.
Ushampa?
Nani? Hivi mnajua la tulompa Azizi?
Hii ambayo tunaambiwa mmekopa kopa kwamba sijui huku ameenda kuchukua haya na sijui mara mmemwita huku kutoa mchango.
Hii mpya hii. Wakakope na wao, wangekopa na wao sasa. Usikiliza, wangekopa na wao wambakize Chama.
Chama si walimwacha
Walimwacha wapi? Watu wamefunga safari kwenda kumfuata Zambia huko.
mkataba wake.
Tumeenda na wanalia kama latoka.
Zambia wamemfuata Joshua Mutale.
Baada ya kukosa, sisitaki mbichi hizi. Kaka, ukweli ni kwamba pesa ambayo tumeinvest kwa Chama kwa kuongeza mikataba kwa wachezaji wetu kadhaa, mwaka jana tuliongeza kwa Baka, Nondo, Kibabage, Azizi, ila nyingi sana ya kushindwa kumsajili mchezaji kutoka ukoloni.
Afu
Azizi, sikiliza, kuna jamaa walikuja wanataka kumlipa kama milioni 600 kwa mwezi, unajua mimi niliogopa.
we
Azizi akawaambia nina project na engineer.
ni project na engineer au hii ni project yenu nyingine ambayo inasemekana mmemwanzishia Diva?
Nina project na engineer. Project na engineer ni ipi? Ni kufanya makubwa kwenye soka la Afrika. Azizi aliwaambia mimi kama ni pesa ningezifuata Uarabuni siku nyingi kabla sijarudi Afrika. Pesa ziko tu.
Azizi hataki hela sasa hivi.
Hela anazopata Yanga nyingi shekhe.
Zinamtosha.
Sio hamna hela inayotosha, lakini zinamfanya akidhi mahitaji yake ambayo anahitaji.
Na ndoto zake asilimia kubwa akafikisha. Kwa hiyo sio mchezaji yule wa kuhangaika hangaika sio na hela nyingi na nini na nini, hapana, alipata ofa nyingi sana.